Mechi za kesho, Aston Villa mbele ya Sunderland, Everton mbele ya Liverpool, Nottingham Forest mbele ya Burnley. Hey, Manchester City mbele ya Arsenal the Gunners.
Weekend hii.
Hii mechi itakuwa saa 12:30 eh?
Weekend haina mbambamba eh.
Ama saa 12:30 eh?
Game ya Arsenal na City ni saa 12:30.
Arsenal na Manchester City. Bwana we. Salale.
Yes.
Pengine hii mechi inaweza ikaamua namna nani anaenda kukaa nafasi ya kwanza kwa zaidi.
Yes, inaamua kwa sababu inaamua kwa sababu anaposhinda City zinabaki alama 3.
Bana we.
Zinapobaki alama 3, Arsenal bado ana ile changamoto ya kuwakosa nyota wake. Kwa hiyo ili liendelee kuwepo ni either Arsenal atoe sare au ashinde mchezo wa kesho ili hesabu ziendelee kuwa upande wake hususan kwa ajili ya kupigania ubingwa.
Pana Temidayo, Bukayo Saka. Bana we. Kwa nzuri.
Yes.
Bana wana
Lakini ukiona City ameshinda mchezo wa kesho, maana yake kinachobaki ni aendelee kushinda michezo yake, alafu huku Arsenal atajua mwenyewe kama atashinda zote ama akipoteza itakuja kujulikana mwisho wa msimu.
Okay. Okay.
Ndio maana wao wanasema kila mtu anacheza za kama mnapambania, kwa mfano wanavyopambania ubingwa.
Bana we. Yeah.
Kila mtu anashinda zake, lakini maamuzi makubwa yanapatikana pale mnapokutana ninyi kwa ninyi.
Mwisho wa siku nyinyi kwa nyinyi.
Yes.
Bana we, Arsenal watamkosa Temidayo, Saka, Bukayo. Lakini pia sijajua kama Mike Merino kama isharejea, nafikiri bado.
Bado.
Wa kumzuia okay, wa kumzuia Rayan Cherki, Bernardo Silva kwa pale Asala, Braut Haaland pale unamkuta Doku, mara Foden, mara Savinho naye anakuja.
Jeraha la muda mrefu sana. Nafikiri atarejea mwezi wa 5. Wapo. Wapo, wapo.
Tayari sana.
Anasema usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Of course wiki iliyopita Chelsea alipitia madhira mbele ya hili kuhusiana na Jeremy Doku, kuhusiana na Rayan Cherki, kuhusiana na kina Omar Marmoush, waliingia kina Savinho, kina Phil Foden, Bernardo, eneo la katikati akina Rodri, lakini of course mwisho wa siku ilikuwa ni 3-0.
Ghadhabu. Bana we. Weekend hii bila. Weekend hii.
Sasa kuna Ben White, kuna Piero Hincapié, kuna Gabriel Magalhaes, kuna William Saliba, kuna Marius Lewis Skelly yupo.
Bwana na Saliba. Hivi Lewis Skelly sina taarifa zake.
Yes, kuna hao kwa sababu nafikiri Calafiori bado alikuwa na changamoto, lakini pia Magalhaes nafikiri naye alikuwa na changamoto, lakini eneo la kiungo ndo hao akina Declan Rice, akina Martin Zubimendi.
Okay. Bana we. Zubimendi.
Kule mbele ndo hapo Madueke lazima aanze, mpende msipende, kwa sababu
Okay. Martinelli, mara Trossard. Hivi kuanza na Kai Havertz na kuanza na Victor Gyökeres. Kuna namna hivi.
kama ningekuwa mimi,
Bora hata mmoja Kai Havertz atokee pembeni, mmoja alimwe bench.
kama ningekuwa mimi, kama ningekuwa mimi kwa sasa hivi ambapo Arsenal kuna baadhi ya nyota anawakosa, kama ningekuwa mimi ndo Mikel Arteta,
Okay. Okay.
upande ambao ni wa kushoto ambao mara nyingi anacheza Gabriel Martinelli na Leandro Trossard, kama ningekuwa mimi huo upande naanza na Gabriel Jesus, lakini eneo la ushambuliaji naanza na Victor Gyökeres, alafu nyuma ya mshambuliaji naanza na Kai Havertz, alafu eneo la namba 8
Trossard na Kai Havertz. No. Okay. Yeah, sahi. Kai Havertz. Okay.
navunja winga moja ambayo anatokea Bukayo,
Okay.
maana yake Madueke sianzi naye, naivunja namtumia Declan Rice, namtumia Martin Odegaard kwa sababu yupo, lakini pia na Martin Zubimendi.
Kwa unaivunja afu unaweka wale wawili. Unaweka Rice na Zubimendi. Okay, na Zubimendi. Yeah, okay.
Naivunja winga moja kama ningekuwa mimi.
Yeah, sahi.
Alafu 45 za kwanza nakuwa na uhakika kwenye uwiano wa kulinda wa kushambulia, kwa sababu atakayekuwa anatokea upande ule ambao nimevunja winga nafikiri ni Odegaard.
Ili uwe na viungo wengi na kushambulia. Naye Odegaard naye pia ana kaliba ya kiungo mshambuliaji.
Yes, ambaye anaweza kufanya vizuri, anaweza kudribble, anaweza kukimbia, anaweza kupiga pasi zikafika, anaweza kufunga pia. Kwa hiyo hapo kuna uwiano nakuwa nimeuweka kama ningekuwa ni mimi, lakini nafikiri Arteta yeye amekuwa akiamini sana
Yeah, okay. Yeah. Hiyo hiyo hiyo. Kikosi kimekaa. Uwezo wa Madueke.
wide. Yaani anayahusudu sana maeneo ya pembeni.
Watu wa pembeni.
Kwa hiyo ndo maana hata Saka akikosekana huwa anaanza na Kina Madueke, wapo akina Dowman bwana mdogo, lakini pia akina Gabriel Martinelli.
Kuna namna ya Arsenal ina shake. Madueke. Bana we.
Watu wanazidi kuwazungumzia vibaya kwamba labda Martinelli hajafanya chochote, lakini mwisho wa siku kocha ndo alivyoamua kwamba mimi naamua kumtumia, kwa hiyo usiniambie chochote.
Kuwafahamu. Shindwa. Mfumo wako kama na make sense.
Lakini kwangu mimi ingekuwa mimi nafanya hiyo, kwa sababu Gabriel Jesus ni mtu ambaye ana mambo mengi of course, lakini ana uhakika pasi inaweza ikafika, anaweza akafunga.
Alafu ana uhakika wa pass, wa kufanya high pressing, anajua
Gyökeres ni mtu ambaye anahitaji watu wamzunguke, anahitaji watu wamzunguke.
ana purukushani, yes, yani ana purukushani yani.
Sasa kama watu wamzunguke, ndo kama hao nimeshamwekea. Declan Rice ni mtu ambaye anaweza kukava ama kuzunguka eneo kubwa la uwanja akachukua mipira.
Eneo kubwa. Yes.
Maana yake Martin Zubimendi unamwachia jukumu moja tu la kuilinda safu ya ulinzi ambayo kuna Saliba na Magalhaes kama atakuwepo au yeyote kama ni Piero Hincapié na au nyingine ni kuna beki mwingine hivi,
Safu ya ulinzi. Kuna Magalhaes na Saliba. Okay. Akalisajiliwa kutoka Real Betis, eh?
yes, kitu kama hicho, jina lake limenitoka kidogo, lakini ukiwaangalia hao kidogo unaweza ukaizuia ukalizuia eneo la ulinzi la I mean la kuanzia eneo la kiungo la City, kwa sababu Rodri atakuwa na watu ambao wataweza kugongana nao.
Okay. Eneo la ushambuliaji la itakuwa na idadi kubwa.
Kwa mfano Zubimendi yeye ana kasi kuliko Rodri, kwa hiyo anaweza akasaidika kwenye kumuini kwenye baadhi ya matukio, lakini angalia Declan Rice anaweza akasaidia zaidi kuwazuia kina Bernardo, kwa sababu Bernardo Silva ni mtu pia ambaye anaweza ukamkuta kila eneo la uwanja.
Rodri kumuini ya moment. Ya uwanja, yes.
Sasa anahitaji watu ambao pia nao wanaweza yes, wasimpe huo muda wa yeye kuskani, kwa sababu yeye ni mtu ambaye nafikiri ukizungumza ma versatile player ama wachezaji viraka, nafikiri niliona jana aliandika ujumbe akiwaaga Manchester City, anaondoka mwishoni mwa msimu, lakini of course nafikiri Pep Guardiola ni miongoni mwa wachezaji anaowakubali zaidi.
Hawatampa muda pia wa kukaa na mali. Wa kwenda kuskani achague aweke wapi. Ya. Ambao anacheza namba zaidi ya 3. Okay. Nahitaji basi anamhitaji.
Aliwahi kuulizwa, akimuuliza Bernardo Silva, vipi, unajisikiaje leo tunacheza hata wasipo train?
Okay. Okay, shughuli imeisha.
Yaani akishamwambia kwamba tuko tayari hata wasipo train. Kwa hiyo nafikiri hata alivyoondoka Kevin De Bruyne, uliona kitambaa kilizunguka, mwisho wa siku kikarudi kwa Bernardo Silva.
Bana we. Karudi kwake Bernardo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anakava pia eneo kubwa.
Eneo kubwa la uwanja.
Sasa anahitaji ile backup ya viungo wengine kutoka timu pinzani. Kwa mfano ukisema ujifungue mawinga, mawinga wao kazi watasaidia labda kuipush team, lakini wakijitahidi zaidi watarudi kuwasaidia mafullback
Hawana iwende mbele kukaba kidogo na sio kwa asilimia kubwa.
kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo
Yeah. City nao pia wana mawinga baraa.
ukiwaangalia City vizuri, ataanza Antonio Semenyo upande wa kulia, kushoto ataanza Jeremy Doku, anakuwepo Ryan Cherki.
Semenyo na Doku. Yeah. Baraa zito tena.
Ryan Cherki yeye kazi yake sio kubwa, yani ni kulainisha.
Yeah.
Ataenda kushoto, ataenda kulia, yupo katikati.
Ataenda kulia, ataenda katikati.
Ndo maana anaonekana kuwa kinara sana kwenye baadhi ya michezo, assist, kwa sababu anakuwa huru kupiga pasi.
Yeah. Yes, yeah.
Sasa ili asiwe huru kuipata hiyo mipira ya kutoa pasi, lazima uwazuie akina Bernardo Silva ili hiyo mipira isimfikie Ryan Cherki, wazuie akina Jeremy Doku.
Okay.
Ni ngumu sana kumzuia Jeremy Doku, lakini lazima umtafutie namna, kwa sababu niliona
Doku, Semenyo. Bana we.
kuna namna ukienda vibaya anaweza akakuletea shida. Aliumia Malo Gusto kwenye ule mchezo kwa sababu ya Jeremy Doku.
Okay. Yeah. Okay, kuna namna alimtingisha namna zile.
Yes, kwa sababu sio kumtingisha, yani ni ile haupewi muda wa kupumzika, kila muda unakimbizwa.
Kapata mushkeli. Ni mbele mbele.
Sasa kama hauna backup ya viungo wa ulinzi ambao wanaweza kukusaidia, lazima shida inapoanzia.
Ndo shida hiyo. Yeah.
Kama uliona vizuri, alikuwa anasaidiwa sana na Cole Palmer, nafikiri uliona hilo.
Yeah. Yes.
Mwisho wa siku Palmer akufanya jukumu lake mama la kiungo mshambuliaji.
La kiungo mshambuliaji, yes.
Kwa hiyo unapoanza na wachezaji kulingana na timu unayoikutana, unaangalia kwamba uhitaji wangu zaidi ni upi kwenye hii timu.
Na ubora wao pia ni upi wapinzani?
Kwa mfano ule kwenye ile game ya Chelsea, uhitaji wa Chelsea mkubwa walihitaji kupishana kwanza, ndio maana awali Chelsea walishambulia na walifika kama uliona, lakini baada ya hapo hawakujua kwamba aina ya wachezaji wa City ni tofauti na wa Chelsea na aina ya uchezaji wa City ni tofauti na aina ya uchezaji wa Chelsea.
Walishambulia, yeah. Kuna namna ni tofauti ni tofauti na wa Chelsea.
Kwa hiyo
Kipindi cha kwanza unajua
waliwini kwenye baadhi ya matukio.
waliwini, maintain sana, lakini cha pili walipoteana.
Nafikiri hicho pia ndo huwa kina gharimu kwa baadhi ya michezo. Kwa mfano kwa upande wa Arsenal, unaweza ukajiuliza Arteta kwa nini kuna baadhi ya watu wanamlaumu, kuna baadhi ya watu wanaendelea kumtaka aendelee kuwepo. Kuna baadhi ya moment approach nafikiri ndio inayo Yaani sioni kama kuna kitu kingine, japo itakuja ile ya usajili nini, lakini kuna muda approach zinamkataa kulingana na timu unayokutana nayo.
Game approach. Unayokutana nayo, sahihi.
Kuna muda unahitaji kulinda, kumbe hiyo game haukutakiwa kulinda.
Nataka ushambulie zaidi. Eh bwana, naona moto wa Semenyo, moto wa Doku, moto wa Rayan Cherki, mara Haaland huko bara.
Yaani yule anarahisishiwa kazi.
Bernardo.
Sasa ili wasirahisishiwe wale, ili mipira isiwafikie wale, ni lazima wazuie viungo ambao ni Rodri pamoja na Bernardo. Ile mipira inayoenda kwa Rayan Cherki mpaka kumfikia Haaland iwe ni michache. Na ukiona wamefungua kupitia pembeni kwa Semenyo na Doku bado ni shida nyingine.
Shida nyingine.
Yes, hapo itawalazimu mabeki mafullback wa Arsenal wasipande. Kwa sababu ukipanda Semenyo ana kasi, ana nguvu.
ana kasi afu Afu anapiga miguu yote.
Doku ana kasi, ana nguvu.
Bana we.
Wanaweza kurudi na wakafika kwa wakati. Sasa kama fullback unapanda, kwa mfano Ben White, haujiamini kurudi bado shida.
Shughuli Tete.
Yes.
Bwana sawa, ndivyo tunavyomaliza hivyo kipindi cha Sport 24 ya Tbr24 Media. Mambo yamekuwa mengi.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.